Siku moja hapo nyuma, kijana mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Juma aliota ndoto kuwa nyumbani kwao watu wanafanya maandalizi ya mazishi, lakini akawa hajui ni nani aliyekufa. Ikabidi aende jirani na mzee mmoja wa makamo na kumuuliza, "Samahani mzee, hapa ni kwetu, lakini naona watu wanalia na wengine wanafanya maandalizi ya kwenda kuzika. Kwani aliyekufa ni nani?" Mzee akamjibu, "Nenda kwenye jeneza kaangalie mwenyewe." Kijana yule alipoenda kuangalia akajikuta yeye ndo yuko kwenye jeneza na ndo aliyekufa. Akapiga kelele kubwa na kuwaambia waombolezaji na wazikaji, "Jamani, msilie wala msiende kunizika. Mimi niko hai." Lakini wakamjibu, "Umeshachelewa, lazima uzikwe." Mara ghafla akazinduka usingizini akiwa na hofu kubwa huku akitetemeka kwa hofu. Akajipa moyo na kupiga magoti na kumuomba Mungu hivi: "Ewe Mola wangu, kama kuna mtu anatafuta kuniua basi shughulika naye." Akarudi kitandani akalala. Asubuhi kesho yake, wakati anajiandaa kwenda kazini, akapokea simu kuwa mama yake mdogo amefariki dunia. Kumbe alitakiwa kutolewa msukule kijana yule. Sasa nakwambia wewe unayesikiliza kisa hiki, mwaka huu 2024 kabla hujaisha, yeyote atakayenyoosha mkono wake juu yako kwa ubaya, Mungu atashughulika naye haraka. Sema amen kama unaamini katika hilo. Usisahau kushare video hii.